Uhali gani fati yangu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nikumbushe kwamba bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na pia nikumbushe Fety Media tuko kule Instagram kama Fety Media, njoo tu follow and then tu follow back ili tupate mengi. Leo tuko maeneo ya Mbagala ndani ndani kidogo, tuko na bro wetu ambaye kuna mambo mengi amepitia especially kwenye masuala ya kimaisha, mkasa mzito sana. So ni kusitufuatana nasi ili kwenda kujua yale ambayo amemkuta. Bro, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Fresh. Kwa anayetufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani, unafanya mishe gani?
Mi bana naitwa Dasco TZ, nakaa Mbagala, ni fundi kinyozi yani, kinyozi na nyoa ya.
Okay, tungependa tuende moja kwa moja katika ule mkasa ambao umetusimulia kwa ufupi. So ningependa sasa hivi upate kusimulia kwa urefu zaidi ili anayetuangalia apate kuelewa kile ambacho kilikuwa kimekuta.
Ya, bana mimi ni mkazi wa Mbagala lakini mzaliwa wa Mtwara. Mtwara kijiji kinachoitwa Huruma, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Na nakumbuka ilikuwaga ni miaka ya 2005 hivi, miaka 2005, 2006 hivi. Nakumbuka kipindi hiko nilikuwa darasa la 5. Unaona, nilikuwa darasa la 5 na kulikuwa kuna mkasa fulani ulinitokea mpaka sasa hivi siwezi kusahau. Maana nikikumbuka nahisi kabisa kwamba sasa ule mkasa sio poa yani. Umeona eh? Na kilichonitokea ni hivi. Bwana, mimi nilikuwa ni captain wa mpira. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunapenda sana mpira. Maana sasa hivi imekuwa mpira mimi sasa hivi siuelewi yani. Umeona eh? Na nikisikia masuala ya mpira huwa sielewi kabisa. No. Kwa hiyo kwa sababu siuelewi mpira kwa sababu kuna vitu vimenitokea kuhusu mpira na vitu kama hivyo yani. Umeona? Mimi nilikuwa ni captain wa mpira na siku hiyo nilikuwa nilirudi shule mida ya saa 8 hivi. Baada ya kurudi shule nimevua vitu vyangu, nimekula ugali. Unaona, nimekaa kama dakika kadhaa hivi, ilikuwa saa 10 ile. Kuna wenzangu huwa wanatupitia. Unaona, tunapitiana, tunatoka hapo tunaenda kucheza mpira. Unaona, shule yetu ipo kidogo nje na kijiji. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kijiji cha pili na kijiji chetu hiki, na shule ilikuwa katikati. Unaona, huku navuka poli ndo mnaenda huko. Kwa hiyo wenzangu wakanipitia pale, baada ya kunipitia akaniambia bana tuondoke bana Hamisi, tuondoke. Tumetoka tumeingia huko. Sasa baada tulivyokuwa tunaondoka huko kwenye kucheza mpira, tumefika katikati hivi kwenye mwisho wa kijiji, mbona tumemsahau mtu fulani? Wakasema nani? Wakasema tumemsahau Hoseni. Unaona, Hoseni mmemsahau kivipi? Yule anaumwa, achana naye. Akamwambia hamna, yule ni kiungo mzuri sana katika timu yetu. Unaona, kwa hiyo lazima tukamchukue na yeye aende akacheze mpira, kwa sababu tukimwacha itakuwa lawama, na yeye mwenyewe lazima atalaumu, mbona mmeniacha hivi na hivi. Unaona, kwa hiyo mimi nikaamua kutoka zangu, nikamwambia basi mfuate wewe mwenyewe, namna gani, maana mtu mwenyewe anaumwa ule kifafa hivi na hivi. Nikamwambia basi hamna noma, mimi nikamchukue. Unaona, mimi nikatoka nikamfuata mshikaji. Kufika kule nikuta ndo ametoka shamba. Umeona, ametoka shamba kwa sababu wenzetu kidogo uwezo ulikuwa mdogo, na hata alikuwa hata shule yenyewe nadhani kipindi kile alikuwa hasomi yani. Ila alikuwa anapenda tu mpira na alikuwa anaishi na babu yake, baba yake, mama yake walishafariki muda tu. Umeona? Kwa hiyo ndo babu yake ndo alikuwa anamtegemea sana hata shamba, ndo maana hata shule ameshindwa yani kuendelea kwa sababu ya babu yake, ambaki na babu yake afu shamba ndo anamtegemea yeye kila kitu. Unaona vitu kama hivyo yani. Sasa siku hiyo nakumbuka nimemfuata nikamwambia babu Hoseni uko wapi? Akasema Hoseni yupo ndani, ametoka sasa hivi shamba, anabadilisha nguo huko ndani. Nikamwambia basi nimekuja kumfuata, nataka kwenda kwenye mpira. Akasema si unajua lakini mwenzako anaumwa yule ugonjwa kifafa. Nikasema yeye, lakini kila siku tunaenda naye. Akasema najua kwamba mnaenda naye, ila kuwa naye makini, unaona, asije akapata matatizo, maana huyu uoga tu unamwanzaga tu sehemu yoyote. Nikamwambia haina shida babu, kama siku zote naenda naye narudi naye, wewe usijali. Akaniambia basi sawa. Akaitwa pale Huseni, njoo mwenzako amekufuata. Akasema sana kuja babu. Kwa hiyo nikamwambia wewe Huseni tunaenda kwenye mpira. Akasema basi nisubiri. Kwa hiyo anapenda sana waya mpira, anapenda sana. Umeona, tukamsubiri. Baada ya kumsubiri nikamchukua tukaondoka. No, tumefika hadi shule kule ambapo tunachezaga mpira yani. Unaona, mwisho wa kijiji kabisa huko shambani.
Tumefika kule tukakutana na wenzetu ambao wa kijiji cha pili na sisi ambao kijiji hiki tulichotoka, tukaanza mpira. Mida fulani hivi ilikuwa kama saa 10 hivi naenda kwenye saa 11 tukaanza mpira huo. Maana tulikuwa tunasubiriwa sisi, maana mimi ndo nilikuwa captain wa mpira huo ambao tulikuwa tunaocheza. Yeah. Kwa hiyo tukaanza tukapanga namba pale tukaanza kucheza mpira. Tumecheza mpira fresh mpaka tunakaribia kumaliza. Ilikuwa kama saa 12 hivi naenda kwenye, yani saa 12, saa 12 hivi tunamaliza ule mpira ule, unaona. Kwa hiyo kabla ya kumaliza mpira mshikaji akasema bana mimi naenda kukojoa, mwenzangu Hussein. Akasema bana mimi naenda kukojoa, akamwambia basi hamna noma usielewe bana, tunaondoka sasa hivi hapa, tunamaliza tu chapo tunaondoka. Akamwambia basi poa, hamna noma, mimi faster tu nakojoa hapa nakuja. Nikamwambia poa, hamna noma, wewe nenda. Akaingia kwa kukojoa. No, lakini maana akukojoa kwenye vyoo. Nakumbuka shule yetu ilikuwa kwa nyuma hivi kuliko tunafuga fuga ukoka. Wanaita ukoka, tunaokoka kwamba mawe yale wanazungushia, yaani ukoka unazungushiwa mawe meupe. Unaona sasa kuna sehemu alienda kukojoa yeye, mawe yapo kwa pembeni, unaona yeye anakojoa kwa hapo. Kwa hiyo alikuwa anakojoa pembeni ya mawe. Kuna mawe fulani yalipangwa pangwa hivi, yale ambayo yalikuwa ndo tulikuwa tunachukua pale mawe tunapanga kwenye ukoka ukoka pale. Kwa hiyo vitu vikawa hivyo. Unaona? Sasa amekojoa kule, amechukua muda mwingi sana akiwa anakojoa. Sio bwana Hussein hajarudi mpaka sasa hivi, tatizo nini huko? Unaona, akasema basi nenda kamchekini, maana tunataka kuondoka muda sio mrefu, sio tukamwacha, maana yenyewe polini huko. Kweli tumetoka tumeenda kumcheki kule. Sasa kumcheki kabla hajafika pale, ule ugonjwa wake ukimfikiago, ana kawaida kusimama kwanza, anasimama kwa muda mwingi afu mwisho siku anakuja anaanguka. Yaani alikuwa na ugonjwa wa kifafa, anaamka hapo hapo yani. Kwa hiyo popote pale aliposimama yeye anaanguka. Umeona? Sasa bahati mbaya mzuri akaangukia kwenye mawe yale. Yaani ile sehemu ambayo alikuwa anakojolea ndo akaanguka hapo hapo. Kwa hiyo akafikia mawe. Unaona, baada ya kuanguka chini akaangukia mawe. Katika kufikia kwenye mawe akaanza kuvuja damu pale pale, maana aligonga kichwani. Unaona? Kagonga.
Kwa muda huo anaanguka kwenye mawe sasa. Nyinyi kama marafiki ambao mlikuwa mmeenda kumchukua kwao na wazazi wake kule wasema ambao msiendelee sababu nini ni mgonjwa. Kwa ile hali mliomuona pale damu inavuja. Kwa haraka haraka nyinyi mlipata emotion gani?
Ya, kusema ukweli sisi tulikuwa wadogo. Na kawaida udogo lazima wewe unaogopa. Unaona, wenzangu wakaanza kuogopa na kulaumu. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni chachu kumchukua yule kwenda kucheza kule. Kwa hiyo wanalaumu sana, wewe ndio ulienda kumchukua hivi na hivi, angalia sasa amepata matatizo. Kwa hiyo mimi na udogo wangu walipokuwa wananiambia vile, yani nilikuwa napata shock, yani kama unaogopa sana yani. Ikafika stage naogopa sana. No, naambia sasa mimi nitafanyaje, sijui aina nini, kwani kila siku tulikuwa tunakuja naye hivi na hivi. Akasema wewe ndio umekuja naye sasa, kwa sababu hiyo ni kesi. Unaona wewe ukaanguka, sisi tunaenda kujibu vipi? Unajua yupo babu yake, yupo na babu yake tu kule hivi na hivi. Basi sasa unafanyaje? Kwa hiyo kanaogopesha, unaona? Na kule huwa zinapitaga baskeli, pikipiki, maana barabara ni kubwa, lakini magari kwa kipindi kile sio sana yani. Sema kweli yani gari unaweza ukashangaa wiki mzima inapita gari moja hili ya. Kwa hiyo tulivyokuwa tumekaa pale kwa muda mrefu hatujui tunafanyeje, tushangaje wale madogo wenyewe washachanganyikiwa wanaanza kunikataa, unaona? Inapita pikipiki, tunawasikia kwa mlio wa pikipiki kwa mbali sana. Tumetoka na kukimbilia pikipiki ile, tukaenda kukaa katikati ya barabara. Unaona mshikaji ambaye alikuwa anakuja pikipiki anasema, nyinyi vipi nyinyi, hebu pisheni njiani. Akasema hamna, samahani bro. Unaona si tuna matatizo hivi na mwenzetu hivi. Akasema tatizo nini? Mwenzetu kaanguka. Unaona mmemfanya nini? Hamna, tujafanya chochote, alikuwa anaumwa sasa leo kaanguka. Unaona alikuwa anaumwa ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo inatokeaga tu anaanguka. Sasa leo kaanguka vibaya kwenye mawe. Yuko wapi? Ngambia yupo kule nyuma. Ndio ikabidi aje mshikaji atusaidie pale. Akasema subirini kwanza, sogeni kwanza nyuma. Nyuma angalia, kumwangalia kaonekana hali yake mbaya sana. Maana alikuwa anapumua kwa mbali, lakini na alishajikojolea hapo hapo, yani huwa kila kitu hapo hapo yani. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea, mshikaji akasema sasa sikilizeni. Kijiji cha pili kuna hospitali yani kama pharmacy fulani au hospitali fulani tu hivi.
Kazana.
Sasa na ya. Kwa hiyo hospitali inabidi tumchukue tumpeleke hospitali.